Familia nyingi hazipati chakula cha kila siku. Shirika la Save the Children linasema takriban nyumba 6 kati ya 10 zilizofanyiwa tathmini ziliripoti angalau mtu mmoja katika familia yao amepoteza chanzo chao cha mapato, hasa kutokana na vifo vya mifugo.
Maana arag markaa dhulka
Hatujapata mvua misimu miwili iliyopita. Hatujawahi kushuhudia hali kama hii. Siku hizi tunashuhudia upepo mkali unaopeperusha mchanga. Tunaogopa tutazikwa na mchanga kama inavyofanyika jangwani, na hapa pawe makaburi.
kale inuu waddanka nagu noqdo.
Athari kwa familia zinashuhudiwa zaidi msimu huu kutokana na muda mrefu wa ukame, hali mbaya ya usalama, mashambulizi ya nzige wa jangwani, kupanda kwa bei ya vyakula na kupungua kwa uhamishaji wa fedha. Somalia imekumbwa na majanga matatu makubwa ya ukame katika muongo mmoja uliopita kati ya mwaka 2011 na 2022. Mwaka huu, makadirio ya hivi punde ya usalama wa chakula yanaonyesha kuwa Wasomali milioni 4.6 watakabiliwa na uhaba wa chakula wa kiwango cha dharura kutoka Februari hadi Mei 2022.
With the forecast
Ikiwa utabiri ni kiwango kidogo cha mvua kuliko kile cha kawaida kinachotazamiwa mwezi Machi hadi Mei, tuna wasiwasi sana. Haijulikani watu watamudu maisha vipi hapa. Miezi miwili mitatu ijayo itakuwa ni muhimu sana. Hatua ya haraka inahitajika kuzuia janga pembe ya Afrika.
across the Horn of Africa.
Wakati wa ukame wa 2011, wakati Umoja wa Mataifa ulitangaza njaa nchini Somalia, watu milioni 3.7 walikuwa wakikabiliwa na viwango vikali vya uhaba wa chakula. Kuchelewa kwa ulimwengu kuzingatia onyo la awali kuhusiana na ukame ni jambo ambalo lilisababisha vifo vya watu 260,000, nusu yao wakiwa ni watoto chini ya umri wa miaka 5, wakifa kutokana na njaa na matatizo mengineyo katika pembe ya Afrika. Mercy Juma, BBC, Nairobi.